How are you doing my best? Uko bomba? Naamini kwamba uko sawa na unaendelea na majukumu yako kama kawaida ya kulijenga taifa lako ukiwa Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Zambia, Somalia, United States of America na eneo lolote lile ulipo duniani. Karibu sana. Hii ni saundi ya Swax ID na leo nina ripoti kuhusiana na msanii wa Bongo Flava Harmonize Konde Boy ambaye bwana amerudi tena kwenye trendi za muziki mara baada ya kuwa amerudisha mahusiano aliyokuwa ameyapoteza kwa muda mrefu sana dhidi ya mwanadada na mwigizaji wa filamu nchini Tanzania anaitwa Kajala Masanja. Unakumbuka ni namna gani ambavyo mahusiano yao yalikiki sana miaka ya nyuma? Unakumbuka pia ni kiasi gani ambavyo walikuja wakatemana na maneno yakawa mengi sana kiasi cha sasa kutoleana maneno ambayo yalikuwa hayafai kabisa. Lakini ndo hivyo, unaambiwa kama wapendanao wakigombana, cha kufanya wewe kinachoweza kukusaidia kwa hiari yako mwenyewe, shika jembe ukalime, usiweke maoni ndugu yangu. Sasa kama uliweka maoni kwenye mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala ukawambia waachane, sijui saa hizi sasa utaiweka wapi sura yako? Maana wawili hao bwana wameshatangaza kwamba mambo yao ni bam bam, na sasa safari imeanza upya, hakuna tena wa kuwatenganisha. Wambea wote sasa vichwa chini miguu juu. Sasa bwana Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshusha ujumbe mzito kwelikweli kueleza hisia zake kwa Kajala na kusema kwamba bwana alikuwa anaisubiri siku hiyo kwa hamu iweze kutokea, lakini mwisho wa siku imetokea na yule ambaye anampenda amerejea kwenye mikono yake, na hivi sasa ni wawili hao kutembea pea pea kama samaki na maji, yani ni kama vile usingizi na kitanda au usingizi na binadamu wanavyokuwa wanaambatana kwa pamoja. Ndio hivyo ambavyo Harmonize pamoja na Kajala Masanja wameamua wote kwa pamoja kuluka mikwanja kwenye viwanja kadha wa kadha, kijanja zaidi. Kwa hiyo Harmonize bwana, saizi msimwambie kitu. Kumbuka kwamba moja kati ya vitu ambavyo kipindi anachana na Kajala vilitrendi sana ni yeye mwenyewe kukosana na Rayvanny Boy ambaye Rayvanny bwana si akamchukua mtoto Paula kipindi kile unakumbuka bwana wakasema na pia kwamba eti Harmonize alikuwa anataka kula kuku na mayai yake, kwa maana kwamba apite na Kajala lakini pia apite na Paula. Unakumbuka za story eh? Bwana Kajala mwenyewe akafunguka mengi kweli kweli kwenye vyombo vya habari eh? Unakumbuka eh? Mwisho wa siku ni kwamba Rayvanny sasa yeye akatumia fursa hiyo akaamua kupita na Paula. Baadaye akaja kutemana na Paula, baadaye tena akaja kupatana Rayvanny Vanny Boy na Harmonize, na sasa wawili hao wamerudiana. Sijui sura zenu mtaziweka wapi nyinyi ambao mlisema hawataachana tu. Tukae tusubiri tuone sasa, nisije nikaongea sana, kumbe na wao wanaweza wakatemana kesho kutwa. Hebu tukae tusubiri tuombee hili swala bwana. Hawa wawili hawa wamerudiana sasa ni mara ya tatu eh? Kwa hiyo tuone kama itakuwaje. Yote kwa yote, weka maoni yako hapo chini na mimi nitapitia ujumbe wako na mambo yatakwenda bam bam.